Ebana, kwenye masuala ya kimuziki, kila msanii na mtu yoyote ambaye anafanya kazi za sanaa amekuwa na strategy zake za kufanya promotion. Kampuni ya Seek VR kwa maana ya Seek Virtual Reality ni moja kati ya kampuni ambayo imeoriginate hapa Afrika, ikiwa imeanzishwa na mwanamama engineer ambaye wengi tunafahamu kama mwanamama Mary Spio, ambaye ndiye founder wa kampuni hiyo ambayo ilianzishwa nchini Ghana kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha wasanii pamoja na mashabiki zao kupitia katika live performance, lakini pia katika kufanya promotion ya kazi za kimuziki. Last time tumemwona msanii Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, akifanya promotion ya extended playlist yake ambayo inafahamika kama First of All, ambayo aliifanyia promotion UK akiwa na kampuni ya Seek VR. Kwa upande wa msanii Rajabu Abdulkahar CEO wa lebo ya KMW ambaye alizaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, na mzungumzia mtu mzima Teacher Tembo. Pia ni mmoja kati ya watu ambao this time around amekuja na strategy mpya za yeye kuweza kufanya promotion ya kazi yake mpya, kwa maana ya album yake mpya ambayo inafahamika kama Made for Us, akiwa ni kifurushi cha nyimbo takribani 14, na kifurushi hicho kimeweza kupata mapokezi makubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na this time around yupo kwenye upande wa promotion worldwide kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki zake ambao wako out of Africa na wale wengine pia ambao wanakuwa sehemu tofauti tofauti hata nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini wako Afrika, wanaweza kupata mziki mzuri kutoka kwa mnyama mkali Rajabu Abdul Kahar. Sasa ndani kusogeza na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na kumbuka kama utashajiunga na sisi na wale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock hizo infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na leo nyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata kutokea kwetu sisi kama Elly Media, tumekuwa tunahakikisha unaweza kuupata. What you got to know ni kwamba msanii Rajabu Abdul Kahar kwa upande wa 255 Bongo Tanzania hajafanya promotion ya kutosha, kwa maana yeye hajafanya tour, media tour kuzungukia vituo tofauti tofauti kuweza kuitangaza albamu yake ya kimuziki, lakini pia hajafanya kitu ambacho kinafahamika kama listening party, kwa maana ya kuweza kutambulisha kazi zake za kimuziki kama ambavyo walifanya wasanii kama kina Barnaba Classic, kama ambavyo walifanya msanii kama Alikiba kwenye albamu yake ya mwisho kuiachia, kama ambavyo alifanya Mbosso kwenye uzinduzi wa EP yake ambayo inafahamika kama Kan na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo hajafanya mbwembwe za aina yoyote. Ni mwaka tatu ambao aliweza kuahidi kwamba hana haja ya kuweza kufanya mbwembwe kutokana kwamba kazi kubwa aliifanya studio kwa ajili ya kuweza kuandaa ngoma kali kwa ajili ya mashabiki wake ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake since alivyosainiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi mwaka 2015, akiwa anatoka na ngoma yake ya Aiyola mpaka pale alipokuja kuterminate mkataba yeye pamoja na WCB Wasafi, mpaka kaanza kujitegemea, mpaka akawa amefungua kampuni ya kusimamia muziki ya kwake mwenyewe kama Harmonize ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Kwa hiyo shout nyingi ziende kwa mnyama mkali Jeshi Tembo, kutokana kwamba ni mmoja kati ambao wanajiamini na wanaamini katika kipaji walichonacho, yani wanaamini katika aina fulani ya muziki ambao amekuwa akiufanya kwamba ndio jambo ambalo tutaweza kumfikisha kule ambako anastahili kuweza kufika mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana take over, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakijitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha muziki wao unaweza kufika kule ambako unastahili kuweza kufika. And why you got to know, kunavyo vitu vingi najua ambavyo unastahili uweze kuvifahamu na utavifahamu vipi?
Vitu vyenyewe ni kwenda kukaa karibu na Elly Media, nitazidi nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau tafadhali kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Tuna appreciate mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia. Wanetu kutoka Uganda, nazungumza 256, ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then na mmekuwa mkituonesha upendo wa kweli kabisa. Lakini wanetu kutoka pande tofauti tofauti ni wana ambao tumekuwa tukiappreciate ule unyama ambao mmekuwa mkiufanya. We do thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Utakuwa ni mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Lakini kuna wanetu kutoka pande tofauti tofauti, ukizungumzia sehemu kama 254 Kenya, 256 Uganda, 245 Bongo Tanzania pia ni wana ambao wamekuwa mna show love like nobody's business. I think you already know what it is, don't get it twisted. Si ndio watu ambao tumekuwa tukiunlock yale ma entertainment yote makali ambayo tunajua una deserve kuweza kuyapata for survive na issue fulani kaa hizo. Sasa kunazo picha tofauti tofauti ambazo zinasambaa zikiwa zinaonyesha Made for Us ya mnyama mkali Rajab Abdul Kahar, CEO wa lebo ya KMW, ikiwa kwenye mabango huko nchini Marekani, na kikubwa ambacho kinadaiwa ni kwamba Harmonize tayari ameanza kufanya promotion nchini Marekani kuliko hapa 255 Bongo Tanzania, kutokana kwamba ni mwaka tatu ambao alishaandaa soko lake la East Africa kwa kuimba Kiswahili na ngoma tofauti tofauti ambazo ameshirikiana na wasanii kutokea hapa hapa East Africa. Lakini this time around ni muda wa kuweza kuexpand soko na kuweza kuingia mkataba na makampuni tofauti tofauti ya kufanya promotion ya kazi, makampuni kama Sik VR kwa ajili ya kuweza kusambaza kazi zake za kimuziki na kuzifikisha kule ambako zinastahili kuweza kufika. Why you got to know, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi ku make headline this time around katika mitandao ya kijamii. Najua utanidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kama tayari shajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile information zote kali na utazipata kutoka kwetu hapa sisi kama Elly Media. Shout kwa wanetu Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Ashim Chaoga, Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section now and then, na tumekuwa tuna appreciate ule unyama wote mkali ambao wamekuwa wakiufanya. Ni unyama ambao unatufanya sisi tunakuwa more energetic and motivated to our job na kuletea kila kitu ambacho umekuwa na deserve kukipata. What you got to know, I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. And if you got a comment, naomba usisahau kuniweka comment yako kwa comment section. Na sign out. Boom shakalaka.